Sababu Mzee Shayo ameibuka na ibuko lake limezua gumzo kubwa hadi na wewe watu wameanza kuwa wanakupigia hadi content creators, wachekeshaji ambao umewainua wote wameanza kuwa kwenye upande wako. Unahisi upo kwenye huo msemo wa wahenga?
Wa mti wenye matunda ndo unapigwa mawe.
Eh.
Kuna matunda mengine ndugu yangu. Anyway, just joking. Mimi siamini Mzee Shayo ananipiga mawe. Mzee Shayo alichokifanya sawa, kinaendelea tu kutoa fursa kwa vijana wengine kuamini kwamba nao wanaweza wakakua kupitia social media, kuna message wanaweza wakaiongea ikafika kwa watu. Message aliyoiongea mimi sijaichukulia negative, na ndio maana umeona mimi sijibizani naye, mimi sibishani naye, siko hapa kuonesha kwamba oya unanikosea sijui na nini, napigiwa masimu na watu sijui nimshtaki Mzee Shayo. Namshtaki kwa nini? Mimi nitakuwa wa kwanza kusemwa. Wamesemwa watu wengi sana. Kuna wasanii manguli hapa Tanzania kwa kusemwa. Mimi hata sijaanza kusemwa bado. Natamani hata wajitokeze wengine wengi waniseme. Lakini focus yangu ya kwanza ni kwamba hata Mzee Shayo amenionyesha kwamba mtandao una nguvu. Hivyo ananidhihirishia kwamba ninayo fursa ya kumuonesha kijana kupitia mtandao. Sasa hii fursa haitokuwa kwenye kumkandamiza kijana wenzake. Hii fursa itakuwa kwenye kuhakikisha inamsapoti na kutoa nguvu kwa kijana mwenzake ili kutumia mtandao kutengeneza ajira. Basi.
Sawa. Mfuatilia comment kule Koi, watu wa Arusha wanaketi sana mambo.
Kwa
Uzuri wewe mtu wa mizunguko, sasa unaweza ukaenda Arusha, kuna watu wakaichukulia vibaya kwa
Maneno tu kwamba hamna yule bado kwa anafanya kitu, mnyonyaji tu, yule mpigaji.
Na maneno. Sasa kama mtu ananyonywa kwa kupewa simu, akapewa hela, akapewa ajira, sijajua sasa njia rahisi ya kuelezea hiyo scenario, but I think that's not my main focus. Mimi ni ndoto yangu ni kuhakikisha nafikia malengo yangu, na malengo yangu makubwa ni kuhakikisha natengeneza platforms kubwa ambazo zitabeba vijana ambao baadaye watajivunia hata mimi nikiwa sipo. Kwa mimi ninachoweza kuzungumza ni kwamba kila kijana ana role, ana part ya kuplay kwa kijana mwenzake kupata fursa. Kwa hata mtu ambaye anaongelea habari ya mimi ninachokifanya, naamini na yeye ana role ya kuplay ili kijana mwenzake aweze kupata fursa. Mimi nadhani hiyo that's the best way to take it. Ila ukichukulia kwamba huyu kanisema hivi, huyu kaniongelea hivi, huyu kaniongelea hivi, utashindwa kufocus na lengo kuu. Lengo kuu hasa lililopotuleta hapa, yani lililonifikisha mimi hapa, ni kuhakikisha na create platforms ambazo zitatengeneza ajira kwa vijana wenzangu. Yaani mimi siwezi kutoka kwenye hiyo focus. Kwa hata habari ya maneno ya kwamba mtu kanisema hivi, mtu kanisema hivi, sio focus yangu kubwa. Lakini kikubwa pia mimi natamani naweza nikaomba hata nyinyi Phoenix. Kama mlivyoweza kupata na mimi, naomba mpatna na mtu yeyote ambaye ana doubt. Anaweza kawa na doubt ya kitu ambacho kinafanyika, ili awepo ndani ya hicho kitu na yeye tuje tumquestion baadaye, vipi hapa kwa kuna unyonyaji au unaonaje?
Tumelipokea, tumelipokea.
Sisi unanielewa? Mimi natamani hiyo involvement, yani tushirikishane kwenye mambo ya msingi jamani, kwa sababu kuna vitu ambavyo tuta pay focus kwenye hivyo vitu vitatutoa kwenye reli.
Eh.
Lengo ni kuhakikisha tunasapotiana vijana. Hii story ya vijana tushikane mkono, tushikane mkono, tunaweza tukawa tunaiongea tu, ila tunaweza tukawa tunasapotiana kwenye mambo ya sio na msingi kuliko yenye msingi. Kwa mimi nakabiliana vipi na hilo swala? Nakabiliana nalo hivi kwa kuendelea kufanya kazi, kuendelea kutoa platform. Mimi sijaacha leo na sitaishia hapa. Na mimi hata Infinix wenyewe hataishia na mimi hapa.
Sawa, bana wewe kwanza nikurudishe kwenye simu hapa. Umezungumzia kuhusiana na mtandao wa TikTok. Content creators wanatumia mitandao mingi sana. Kwa nini umebase sana TikTok na vipi kwa mitandao mingine?
TikTok iko more updated. Yani TikTok ni kama mtandao wa kisasa. Ni more of Gen Z. It's more of Gen Z platform. Na ukiangalia sisi kuanzia Hot 70 plus mimi ninachokiwaza, tusipo enable our Gen Z mapema kujua kwamba matumizi ya mtandao ni fursa, tutatengeneza kizazi cha ajabu sana. Nadhani mnaona mheshimiwa waziri wa nani wa Mama Gwajima anavyodili na vijana kila siku ambao wana share maudhui potofu. Ni kwa sababu gani?
Tunatakiwa tuwe very keen kuwaza how we can make Gen Z believe kwamba TikTok is not for stupidity. TikTok inaweza ikawa fursa kwenye maisha yako. Ndio maana hata sisi focus yetu imekuwa kwanza TikTok, lakini hatumkatazi kijana wa Kitanzania kushare kwenye mitandao mingine.
Nyingine
Ukishare Instagram, ukishare kote, as long as unaenda kututag sisi, lakini sisi washindi wetu tutawadrive kutokea TikTok.
kwa TikTok. Na labda kingine kuongezea ni kwamba kukua TikTok ni rahisi kuliko kukua Instagram.
Exactly.
Kwa hiyo hata yeye atakavyoweka haya maudhui yake tunaamini kwamba yatafikia watu wengi zaidi kwa haraka.
Kwa TikTok itamwenable mtu kuonekana kupata hiyo brand ambayo itampa nguvu ya kufanya na brands nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaamini akiweza kutumia vizuri, mimi na insist sana kwenye matumizi mazuri ya teknolojia, matumizi sahihi ya simu zetu, na ndio maana tumekimbilia TikTok.
Sawa sawa. Wapi atakuwa na submit hizo link akiwa na post
Anapost na anaweka hashtag tu. Ukiweka hashtag
Maisha
wa Ugiriki? Hebu ambia watu wa Arusha wapenda challenge wanawajua. Ulimlipa bwana Mzee Shayo siku.
Watu wa Arusha ninachoweza kuwaambia kwa sasa, Hot 70 unaweza ukaishinda ukiingia kwenye challenge. Yaani this is a phone that inaweza ikaja bure. Ingia tu kwenye challenge, watu wa Arusha. Na mimi nikwambie, hamna watu creative kama watu wa Arusha. Niamini mimi. Talented kinoma noma. Kwa inawezekana hizi Hot 70 zote tunazosema 40, watu 30 wakatoka Arusha. Kwa watu wa Arusha ni wasii, hii ni fursa kwenu. Create challenge, hakikisha unajishindia simu, unashinda ajira, unashinda fedha ya taslimu za Kitanzania, unaingia kwenye mfumo wa kutengeneza content kidigitali zaidi. Maisha na AI ndio ninachoweza kuwaambia.
Okay, maisha na AI safi sana bro. Lakini ukijaribu kuangalia pia kunaonekana kama kuna chuki binafsi kwa wasanii ambao umewatengenezea mazingira. Na sijajua hii inasababishwa na nini. Na hii pengine labda mbalimbali tunaona chuki binafsi kwa sababu mpaka mtu inafikia sija anasema kwamba inawezekana vipi mtu akanunua range ya milioni 70 80 alafu anakaa nyumba ya kupanga 600,000.
Wasanii gani ndugu yangu? Kama yupi? Msiwajaze watu chuki bwana.
Hiyo inasababishwa na nini sana sana?
Msiwajaze watu chuki. Wasanii ambao nasema eti wanaweza wakawa na chuki na mimi siwaoni. Hamna hata mmoja. Sioni, mimi sioni wasanii ambao wana chuki na mimi. Sioni ambao wasanii ambao nimewapa fursa mimi sioni hata mmoja. Mi bro, mimi na focus na watu ambao wananipenda, na focus na watu ambao wananionyesha positive energy. Na ndio maana mimi nimefocus na Infinix. Very positive energy. Tuna blend pamoja, tunatoa fursa kwa vijana, positive energy. Yaani mimi na focus na someone ambaye analeta faida kwa vijana wa Kitanzania, period. Si focus na mtu ambaye kwanza wewe unamjua mtu ambaye hakupendi. Wapo watu kibao ambao hawakupendi na huwajui. Kwa ukitaka kufocus na mtu ambaye hakupendi, technically hutofanya mambo ya msingi. Mimi na focus na Infinix Hot 70, na focus na Hot 70 Creators Challenge, na focus na kijana wa Kitanzania kujishindia Hot 70, kujishindia hela, kujishindia ajira, na focus na Yas
na Mogo.
na Mogo. That's my focus. Biggest focus.
Ulipokea ushauri wa Nyigwe?
Angel.
Eh.
Afu sasa watu wasichokijua, Angel is one of my best, best young sister. Best kwa sababu gani? Mi na Angel we come a long way. Yaani tumetokea mbali sana mi na Angel. Tukiwa wote ni dancers. Kama ukiangalia nimemkomentia pale kwenye post yake aliyopost. Nimwambia mimi sina ugomvi na mtu. Kama kuna mtu kaposti kitu kuhusu mimi, haimaanishi na ugomvi naye. Inawezekana yeye ana jambo kuhusu mimi, ila mimi sina ugomvi naye. Kwa Angel ushauri wake wa kwamba tupatanishwe sijui na nani na nani, naona ni ushauri mzuri, lakini sasa huo ushauri unatakiwa uende kwa watu wanaogombana. Mimi sijagombana na mtu. Mimi nimependana na Hot 70. Mimi nimependana na Hot 70 Creators Challenge. Kwa mimi I'm all about love. Yaani mimi siko kwenye ugomvi kabisa. I'm all about love and positive energy. Yaani mimi niko hapa kuhakikisha na spread love. Lakini Angel ni mdogo wangu, natamani naye nifanye naye kitu. Au pia nitafanya naye dance challenge. Sinaweza jamani. Na mimi naweza nikahusika kwenye hii challenge jamani, na mimi nika create, si ndio? Au jamani tuwakumbushe ni creators. Hatujasema sijui comedian, hatujasema sijui nani, ni creators.
Comedian no, wote.
Wewe ni dancer, una create Wewe ni actor, actress, una create, wewe unatoa ushauri, educational creation.
Au unatoa ushauri.
Wewe as long as you are a creator, a digital creator, hii challenge ni ya kwako. Natamani kuona wale watu ambao therapist, wale watu ambao wanaongea mambo ambayo yanabadilisha mindset za vijana wengine in a positive way, wakiingia kwenye hii challenge na nguvu kubwa sana. I believe tunaweza tukapata watu kama hao. Mi Infinix watahakikisha wananipa nguvu tuiaminishe jamii yetu pia. Hawa watu wenye educational content wanaweza wakapata mileage pia.
Pia.
Believe me, kwenye hii hapa, hii challenge hii, you will see them. Wanaweza, naweza kafanya. Ndio maana hata sisi kwenye hichi ni kitu cha msingi sana. Tunatazama nini ili mtu aingie katika wale top 40?
Top 40.
Tunaangalia quality ya production ya hicho creation uliyoifanya, lakini pia context. Hatuwezi chukua tu ili mradi wewe umecreate, umetukana, umedhalilisha, umefanya kitu ambacho sio kizuri kwenye jamii yetu eti kwa sababu kimepata numbers. No, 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 no. Numbers tutaziangalia, lakini zitaambatana na hivyo vitu vya msingi. Quality ya production yako na hicho ulichokifanya, mantiki yake ni nini? Usije ukawa una lengo baya alafu sisi tukakuchukua kwa sababu ya numbers. Sisi hatupo hapo. Mwandishi mmoja tu anauliza maswali, wengine wote wamemsingizia, wewe mwanangu sikiliza, utamuuliza.
Unaye kweli?
Ni naye, si huyu hapa Hot 70. Mimi nina mpenzi anaitwa Hot 70. Unakataa nini?
Sawa sawa.
Jamani, na mimi
Koi bwana, koi mimi nina suggestion moja. Binafsi mimi nakupongeza sio kwenye namna ambayo ya simu labda ikavitu. Ila mimi nikupongeze kwa movement ambayo uliifanya kwenye Cheka Tu na project yako zote ambazo umeshaifanya.
Shukran sana.
Umefanya kitu kizuri sana na ambacho tumeona kuna watu wajui, lakini tumewajua kupitia platform ambayo ilikuwa content creator.
Yes.
Labda neno lako sasa, labda kwa watu ambao wanachipukia kwenye kiwanda hiki cha stand up comedy pamoja na content creation, neno lako ni nini labda kuambia vijana ambao wanakuja kwenye game?
Neno la kuambia vijana ambao wanakuja kwenye ulimwengu wa digital kwa ajili ya kufanya content creating wa aina yoyote, neno la msingi hasa ambalo mimi nahisi unatakiwa kuliwaza na kulifikiria, and please take this Tanzanians, no one knows better than your God. Hakuna ajuae vizuri zaidi na sahihi zaidi zaidi ya Mungu wako. Amini Mungu amekupa akili ya kucreate. Ukiamka asubuhi ukaanza kucreate, amini hilo wazo lako ni la muhimu sana na lina mantiki, watu wanalihitaji hilo wazo. Mimi ninachotamani watu wajue, hata mimi nikisimama kusema nimemwezesha kijana fulani, nimemsaidia kijana fulani, trust me, it is just a platform. Simsaidii kijana kuwa na kipaji hicho, anatoa Mungu, hicho hata mzazi wako hawezi kukupa. Kwa kama una kitu unakifeel ndani, una uwezo wa kukifanya, please come out and do it. No one knows the next big thing, maybe it is you, au una underestimate hicho kitu ulicho nacho. Kwa please bring it out, njoo uoneshe idea yako. Hatujui what is best out here until it has come out. Hakuna anayejua kilicho bora hapa nje kwenye content, ulimwengu wa content, mpaka kimetendeka. Na ndio maana mimi natamani majukwaa mengi sana ya kusapoti hawa vijana. Kwa sababu gani? Tukisapoti wengi tuwezavyo, ndivyo tunavyoweza kupata wengi bora tuwezavyo, kuliko tukisema tukachagua fulani anajua, fulani hajui, fulani anajua, anajui. Hawa tunaosema anajua hajui, tumewajua baada ya wao kufanya. Kwa hiyo we need to go there and make sure tunawaenable wale ambao hawajafanya wafanye, ili tuweze kupata hiyo cream ya wanaojua ambao na ambao tunaona hawajui. Kwa please usiji underestimate, don't downgrade yourself. Usijiwazie kwamba mimi nikija nitashindana na Ndalo, Ndalo mbona noma sana. Maybe unachokiwaza wewe ndo noma zaidi ya alichokifanya Ndalo, lakini unakichukulia poa kwa sababu hujakifanya. Wanaopokea ni watu, mwenye wazo ni wewe. Litoe tuone watu watalipokea, watu walipokea. Kwa anything that you're thinking, chochote ulichonacho kichwani. Jamani, niwaambie mfano. Nani alijua Mr. Mwanya kutembea kwake hivi ni content?
Hivi niambie, Mr. Mwene angekuja kwenye audition leo ananiambia mimi nataka kuwa content creator. Ndo ana jina. Akaniambia mimi unajua nitakuwa natembea tu hivi nasema Shuba Meat. Alafu nacheka. Watu watanipokea. No one knew that. Si unanielewa? Na hata ungeifanyia audition hiyo, ungeisema hii sidhani kama inaweza ikawa content card. Kumbe no one knows what is best until you have done it. Nani alijua Chief Kiando ukisema ni content? Hebu jaribu kuwa kwenye position ya wewe na audition sasa. Chief Kiando anakuambia mimi ni content creator, nataka kuwa nafanya hivi, naongea vitu ambavyo havieleweki in the midst, but by the way na message ndani yake. Ungemwambia sikiliza, ongea vinavyoeleweka, kwa sababu kwa upeo wako ungeona vinavyoeleweka ndio watu wanavihitaji. Kumbe watu wanahitaji mtu anayesema unapiga simu sijui mimi ni winga chief kutoka Kariakoo. Kumbe hiyo ndo content bora. No one knows that. But how? Until you do it. Kwa kijana uliopo nyumbani, kijana unayemtazama mimi kwa mzungu hapa, mimi natamani kuandaa majukwaa iwezekanavyo ili wewe uweze kuanza hatua yako ya kutenda kile kitu ambacho kiko ndani yako. That's the biggest point. Shukran sana. Kabisa.
Lakini kugusia tu pia, by the way, watakaopata simu ya rangi hii hapa, hii simu inakuja na kitu cha kitofauti.
Okay.
Zote zinakuja na AI na fast charge kubwa, lakini yenye rangi hii kulingana na hali ya hewa, kama ni baridi sana au joto sana, inaweza kana badilika, inakuwa kali kama ile pale. Inakuwa orange ile, Ile dark sana.
I've seen that.
Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunajaribu kuongeza ubunifu kwenye baadhi ya mambo. Kwa hiyo watakaoiwahi kabla haijaisha sokoni yenye rangi hii ndio itakuwa na vitu kama hivyo. Labda kuongezea ni kuanzia sasa hivi mashindano Yako wazi.
yako wazi jamani. Hilo ndo la msingi sana, naomba mlipeleke, naombeni sana. Kuanzia sasa mashindano yako wazi, create content yako, andika maisha na AI, hiyo ni hashtag, lakini pia tu tag Infinix Tanzania,
Tanzania, tag Yas, tag pia na Mogo, Ambaye Mogo pia ndo amewezesha asilimia zaidi ya 40 ya pesa.
Yas, Mogo. Naomba watu Naomba watu wa tag hawa ndo wawezeshaji wetu. Hii challenge hatuwezi kuifanya bila wawezeshaji. Naomba hashtag maisha na AI, tag Mogos, tag Yas, tag Infinix Tanzania. Challenge iko wazi kwa sasa, unaweza ukashiriki. Baada ya muda mfupi tu tutachagua wale watu 40, utashangaa wanaenda kufanyiwa mentorship, alafu utaanza kusema wanachaguana. Jambo la wazi hili jamani, changamkia fursa. Simu inaweza ikawa ya kwako, ushindwe katika watu 40. Jamani, wewe naye ni nani? Mimi hapa ndakuwa sasa nitaachana masuala ya platform sasa hivi nianze kunyonya. I'm kidding. Najua hicho ndio naweza kupost. Yaani waandishi bwana.